Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Bado tunaendelea na kitabu cha Posa za Maana. Nitarudia sehemu iliyopita, baadaye nitaendelea na sehemu itakayofuata. Jioni moja Bi Shumbana na mumewe walipanda gari lao kuelekea shamba kwa jamaa zake baba wa Mzee Burhan kwenda kumwona mzazi. Hawakukaa sana huko na kabla ya magharibi waligeuza kurudi kwao. Wakiwa katikati ya safari lilitokea lori kubwa lililopata hitilafu ya breki na likawa linawaelekea wao. Pembezoni mwa barabara kulikuwa na bonde. Mzee Burhani alijaribu kupinda na kulikwepa lori hilo, lakini lori lilielekea upande ule ule aliyokwendea yeye, na ghafla akili ikamruka na lori hilo likalivamia gari dogo lililokuwa likiendeshwa na Mzee Burhani. Bi Shumbana alimalizika hapo hapo kwenye tukio, na Mzee Burhani akamfuata mkewe siku ya pili yake alipokuwa amelazwa hoi hospitalini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa Bwana Hamisi. Alilia kama mtoto mdogo. Mara dunia ilimwelemea, akachanganyikiwa. Mashehi na wazee walimfariji kwa mawaidha na aya za Kurani tukufu. Imamu wa kijijini kwao ambako wazazi wake walienda kuwekwa kwenye nyumba zao za milele, alikuwa kila siku hakosi kwenda kusema naye. Ni msiba mzito, lakini lazima ujikaze. Ujue kila Mwenyezi Mungu analokuandikia kuna hekima ndani yake, na lililoandikwa halifutiki. Kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, ametukuka ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu, ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni, na ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi? Mzee Makame jirani yao naye hakuchoka kumpa nasaha. Kila alipokutana naye, mwanangu, umeshaambiwa kwamba tutajaribiwa kwa mambo mbali mbali na kifo ni moja ya hayo. Tunachotakiwa ni kusubiri na kusema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Lako kubwa sasa ni kuwaombea dua wazazi ili wapate salama huko waliko. Mola awaweke mahali pema penye wema. Kila Bwana Hamisi alivyopewa mawaidha ndivyo huzuni ilivyomzidi. Machozi yalimiminika, chakula kilikuwa hakipiti kwenye koo. Hakuna kilichoweza kumpa faraja. Alikonda akabaki mifupa na ngozi. Mabega yalimporomoka na macho yake makubwa ya kusinzia kama ya marehemu babake yalionyesha wazi wazi huzuni yote iliyokumba moyo wake. Alihuzunika na kusononeka akiwakumbuka vipenzi vyake waliomwacha mapema sana. Alikonda akabaki mifupa na ngozi, mabega yalimporomoka na macho yake makubwa ya kusinzia kama ya marehemu babake yalionyesha wazi wazi huzuni yote iliyokumba moyo wake. Alihuzunika na kusononeka akiwakumbuka vipenzi vyake waliomwacha mapema sana. Lakini angefanya nini zaidi ya kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi? Ndivyo maisha yalivyo, mara asali, mara shubiri. Huwa hayana furaha ya kuendelea wala huzuni ya daima. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Bwana Hamisi hakulelewa kwenye mazingira ya dini, lakini kipindi hicho alimkumbuka Muumba wake. Ikawa sala tano hazimpiti na kila mara majina matukufu ya Mwenyezi Mungu yalikuwa hayamtoki mdomoni, Akimwomba aweze kuupasi mtihani huo mkubwa uliomkabili. Kidogo kidogo alianza kuzoea na kukubali majaliwa yake na kuanza kujizoesha kuishi bila ya wazazi wake. Ulezi wa Bi Salma uliishia siku wakwe zake walipofariki, na hakuwa tena na mtu wa kumwelekeza lipi afanye na lipi asifanye, wala lipi jema na lipi baya. Ingawa mumewe alikuwa mkubwa kiumri kuliko yeye, kwa jinsi alivyokuwa na msiba uliompata, mwenyewe alitaka kulelewa. Alilolijua yeye ni kuoga, kuvaa, kujipulizia manukato na kwenda kazini. Akirudi ni kula na kulala. Waliendelea kuishi kama kawaida kwenye nyumba ya wazazi wa Bwana Hamisi ambayo kwa sasa ilikuwa ni yake, urathi wake. Ni nyumba hiyo hiyo ambayo waliishi na kuwazaa watoto wao wote, lakini sasa hivi ilikuwa imechoka sana. Ile nyumba iliyokuwa ikitajika na kupigiwa mfano kwa uzuri haikuwepo tena. Miaka yote hiyo takriban 20 na zaidi haikuwahi kukarabatiwa. Rangi yake haikujulikana tena. Kuta zimefanya nyufa. Dari inavuja kutokana na matundu ya kwenye bati. Ukarabati uliokuwa ukifanyika ni pale hali ilipokuwa mbaya zaidi kwa kuvujiwa. Hapo matundu yalizibwa na maisha yakaendelea. Inavuja ama ilikuwa imeziba kwa madini ya kalsiamu yanayopatikana kwenye maji magumu ya Tulieni, na mingi ilikuwa haitoi tena maji. Baada ya kifo cha wazazi wa Bwana Hamisi, maisha kidogo kidogo yalianza kubadilika. Biashara ya Bi Shumbana haikuchukua muda, ilikufa. Bi Salma wakati huo alijifua atakavyo, akivaa hiki na kile kilichokuwemo dukani humo, na familia yake hakuinyima kwa zawadi. Pia baadhi ya matumizi yao yalitoka humo kwenye duka, kwani mshahara wa Bwana Hamisi pekee ulikuwa mkia wa mbuzi au kutosheleza kugharamia nyumba. Wafanyakazi wa ndani na wageni wa pande zote mbili za Bi Salma na Bwana Hamisi ambao walikuwa wakimiminika kila siku kuwatembelea. Wafanyakazi wa dukani nao walikuwa mambo yanavyokwenda, kwa hiyo hawakusita kuchukua chao mapema. Mali bila daftari hupotea bila habari. Kutokana na kukosa uangalizi maalumu, kabla ya hata mwaka mmoja kumalizika, duka likawa margea, muflis. Fremu ilirejeshwa kwa mwenyewe na ukawa mwisho wa biashara ya marehemu Bi Shumbana. Mola amlaze mahala pema huko mbele ya haki alikotangulia. Mwenyewe alikwenda na mali zake. Maisha yakaanza kwenda songo mbingo, kila kitu kikabadilika ndani humo. Yale mambo ya kuwa na wafanyakazi wa ndani yakaisha, matanuzi yakapotea na wageni wakapungua. Mwisho wakabaki bibi na bwana na watoto waliokuja kuzaliwa baadaye. Vyama vingi vilipokuja ndio vikazidi kuchoma msumari wa moto katika kidonda kibichi kwenye maisha ya wanandoa hao wawili. Kila mtu ana uhuru wa kuchagua chama anachokipenda. Demokrasia imekuja ili ilete maendeleo. Viongozi wa kisiasa waliimba. Ilisemwa kila mahali, ingawa wengi hawakuelewa hiyo demokrasia ni nini. Viongozi walisimama kwenye majukwaa kujinadi na kunadi sera za vyama vyao. Ahadi zilitolewa. Kipindi hicho cha vuguvugu la siasa ndipo Bwana Hamisi alipopoteza kazi yake. Yalimkuta ya kumkuta. Vyama vingi vilikuja na sheria zake. Haikutakiwa mfanyakazi wa umma kuwa mbele mbele ama kuwa kiongozi kwenye chama chochote kile. Mwangaza mbili, moja humponyoka. Baada ya kupoteza kazi yake, Bwana Hamisi alijiona amenasa kwenye shida na matatizo na hakujua ajinasue vipi. Kwani si mtu aliyezoea shida. Hakujua wapi pa kuanzia. Maisha yake alikwisha kuyapanga kwa mwajiriwa. Kazi ya ofisini ya kukaa juu ya kiti na kalamu mkononi. Hakuzoea kuumiza kichwa chake kulisaka tonge, wala hakufikiria kabisa kama hali kama hiyo ingeweza kumkuta katika maisha yake. Alibaki kama zezeta. Hakujua njia anayoelekea. Ikawa wao na shida na shida na wao. Ile azma ya mzee Hamdani kumwoza mwanaye kwenye pesa ili asipate dhiki kamwe haikutimia. Alifaidi kiasi tu Na baadaye dhiki ikawa ndiyo nguo yake. Tena yakauka ni kuvae, anaivaa, kuishindia na kuilalia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Bi Salma aliwazaa na kuwalea watoto wake wote katika hali hiyo ya shida na umasikini, na mdomo wake ulizidi kuchongeka kila kukicha, ukimsugua na kumsusuika mumewe kwa mashaka yao. Nyumba yao ambayo zamani za kale ilikuwa ya kuvutia na samani za thamani, sasa ilikuwa ishakongoroka na samani zilichakaa na nyingine kuvunjika ama kuuzwa. Uwezo wa familia ya Bwana Hamisi sasa ulibakia historia tu. Miaka yote hiyo tokea kufa wazazi wa Bwana Hamisi mpaka leo, Bi Salma ndiyo alishika hatamu katika kuiendesha familia. Alikuwa mpangaji wa kila kitu. Neno la Bi Salma ndilo likisikilizwa na kutendwa na Bwana Hamisi. Alimridhia kwa kila kitu. Yeye ndiye alifanya vibiashara vidogo vidogo kama kuuza maandazi, uji, kuni, mkaa, madera na kadhalika, ili maisha yaende. Ndani mwao wakifuga kuku wa kienyeji, na ndiyo mara moja moja waliambulia kula kuku na mayai. Na siku kama hiyo ilikuwa sikukuu tosha kwao. Habari za posa za Muna kwanza alizipata Bi Salma kutoka kwa mhisani wake Bisemeni, ambaye ghafla alijizoesha na kuwa karibu sana na Bi Salma. Bisemeni alitoa wasifu mrefu wa mposaji, akimpamba kwa sifa zote. Lililomvutia zaidi Bi Salma ni kuwa mtu mwenye uwezo na anayejua kutumia. Hayo tu yalimtosha. Kama alivyokuwa baba yake, na yeye tegemeo lake kubwa lilikuwa kwa watoto wake wa kike kuolewa na wenye nazo. Ama kweli maji hufuata mkondo. Takriban watoto wake wote walifanana naye na wengine walichanganya na upande wao wa kuumeni na kuzidisha uzuri wao. Kwake yeye pia uzuri ulikuwa hazina kubwa ya kumnasa ndege mjanja. Kwa hiyo alipopata tu habari ya kwamba kuna mtu akitaka kumposa mwanawe ambaye kwenye mizani yake alikuwa kufu yake, basi hakusita kuwaambia waje tu, na wala haikumjia kwamba angepata kipingamizi kikubwa kutoka kwa mumewe. Hakutarajia kabisa kama yangekuwa marefu kiasi alichokishuhudia kwenye malumbano makali yaliyomchanganya kichwa, hasa baada ya kumwona Bwana Hamisi alivyochachamaa. Alijisemea rohoni, liwalo na liwe, siwezi kupoteza fursa hii. Fursa haiji mara mbili. Apewaye akaringa huja akataka akazinga. Ataolewa tu. Muna mtoto nimemzaa mwenyewe, nikamlea mvua jua, kisha leo ndo analeta kidomodomo. Hii ndiyo nafasi yetu ya kuifanya familia yetu inawiri tena. Hiyo elimu kama ni mali, mbona hatuioni? Kama ingekuwa somie kuchakarika huku na kule, hii familia ingekuwa na hali gani leo? Sasa kajiona mwanamme eti anataka kuzuia, basi na tuone nani atashinda. Bi Salma alikuwa akijisemea peke yake, mara anyanyuke, mara akae, mara achungulie nje, almuradi hamkani. Alikuwa chumba cha watoto wake wa kike. Macho yake yakatua juu ya shanuo lililokuwa karibu na mvungu wa kitanda. Basi akaliokota na kuanza kufumua nywele. Mashallah, nywele zake zilikuwa nyingi na ndefu, japo zilipoteza mvuto kutokana na kukosa matunzo. Hakujua mara ya mwisho kuziombea zilikuwa lini. Alikuwa kasuka minyoosho na ilikuwa tayari imeshaanza kufumuka fumuka na kupoteza haiba yake. Hasira zake zote alizitolea hizo nywele. Zilikuwa zikivutwa na kukatwa. Mara shanuo lilijaa chungu ya nywele ambazo Bi Salma alizitoa na kuzitupa.
huku kazi ya kuchana nywele zilizobaki ikiendelea. Tangu alipotoka chumbani mwake na kumwacha Bwana Hamisi kwa hamaki, alijaribu kupiga simu, lakini kila akipiga alisikia sauti. Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Kila baada ya muda alikamata tena simu yake na kujaribu tena nambari ile ile, na jibu lilikuwa lile lile. Haya, nishakusikia na asipatikane. Kila mtu asipatikane wala sisikilikane. Ama kweli Bi Salma alishikwa mpaka akijibizana na sauti iliyorekodiwa. Aliendelea kuchana nywele zake, kisha akazipasua katikati na kuzigawa sehemu mbili, na akazisuka mikia miwili, huku macho yake yakiwa hayachezi mbali na simu iliyokuwa kitandani. Mara moja moja iliingia message na kutoa mlio wa chini chini. Bip bip. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Alipomaliza kujisuka alijaribu tena kupiga simu na jibu likawa lile lile. Kwa hamaki aliitupa simu juu ya kitanda na bahati mbaya ilianguka chini. Pwa! Kuitazama imefunguka na betri imetoka. Ewe, bora ipasukie mbali, haina maana hata moja. Inaitwa simu ya mkononi, lakini mara nyingine inakuwa ya darini. Anaitafutwa hapatikani. Aliiokota simu yake na kuikagua huku akiirejesha betri. Kwa bahati nzuri haikuvunjika wala haikuharibika kitu. Kuiwasha tu mara ikaita. Aliitazama ili amjue ni nani aliyekuwa akipiga, na hapo hapo shauku ilimjaa. He, toka mchana na kupigia simu wewe upatikani. Piga simu, piga simu, wapi? Mpaka vidole vinaniuma. Bi Salma alipokea simu na kusahau hata salamu. Alinyamaza kidogo kumpa nafasi mpigaji simu, kisha akaendelea. Sijambo, nitulie vipi? Kwani hujasoma meseji zangu? Alinyamaza tena na kumpa nafasi upande wa pili. Habari ndiyo hiyo. Nitulie vipi? Hebu niambie. Sasa Bi Salma alinyamaza kitambo, akawa anaitikia tu na kukubali. Ndiyo. Umeona eh? Ndio hivyo. Nishakuelewa vizuri. Nitafanya hivyo hivyo. Tutaona itakavyokuwa. We subiri tu. Yeye mwenyewe atakuja matawi ya chini. Hunijui mimi nani eh? Labda nisiwe mwana halali wa mzee Hamdani. Bi Salma alimeza mate na kutulia huku akimsikiliza mshauri wake aliyeko upande wa pili wa simu. Tokea hapo mchana baada ya malumbano sijamuona tena. Mimi nilitoka chumbani na sikurudi mpaka muda huu ninavyozungumza na wewe. Nipo chumbani kwa watoto. Sasa hivi hayupo, ametoka. Sijui katokomea wapi. Alinyamaza kitambo na kusikiliza upande wa pili. Alionyesha umakini mkubwa kama yupo darasani akimsikiliza mwalimu kwenye somo analolipenda. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Ah, wapi? Sikubali ng'o. Nimkoseshe mwanangu fursa ya kupata maisha mazuri kwa ujinga tu? Hapana. Nani mwenye akili zake timamu atakataa jambo lenye manufaa kwa familia yake? Nishakula shida za kutosha. Sasa ni wakati wa kuvuna matunda ya kazi yangu. Bi Salma sasa akawa kanyanyuka kutoka pale alipokuwa amekaa mwanzo. Akawa anarandaranda chumba kizima huku akichungulia nje kwa kufungua pazia kidogo kila akisikia sauti uani. Mtoto ashakuwa mkubwa, ni wakati sasa wa kuolewa na akapata mume wa maana. Tuache tu nafasi tupite. Ya guju, nitafanya kama ulivyonielekeza na zaidi mie mwenyewe fundi eti wa mambo hayo. Haya, kwa heri, asante sana shoga yangu. Uso wa Bi Salma sasa ulifunguka tabasamu lililojaa mdomoni na hata akawa anachekacheka. Wewe tena lazima mie ndio nije nikutunze.
Mume umeleta wewe na unanipa ushauri wa hali na mali. Wacha huyu mwanamume akubali tu, tuanze kupanga harusi, na harusi iwe harusi, ehe, lazima ijulikane. Salma Hamdani anaozesha kwa mara ya kwanza. Oya, alimalizia kwa kicheko huku akiwa na nguvu mpya zilizoletwa na matumaini. Sasa Bi Salma rasmi alianza mkakati wake kama alivyoshauriwa na shoga yake. Kuanzia tu siku hiyo hakukuwa na chakula cha mchana wala usiku nyumbani humo. Bi Salma alikwenda kununua mikate mitatu ya boflo, akachemsha na chai akanywa yeye na mwanawe mdogo, kisha akaubana kimya. Mara watoto wengine wakaanza kurudi skuli. Mama, chakula changu kiko wapi? Na ubao nimeenda jikoni sijaona chakula. Huyo alikuwa Rahma, mtoto wa nne kuzaliwa katika familia ya Bwana Hamisi. Hajajibiwa, mara wakaingia Suleiman na Abduli, na swali lilikuwa lile lile. Leo sijapika, ndani hamna chakula na baba yenu hajaacha hata elfu. Msubirini arudi mumuulize kuhusu chakula. Mniache mimi na maswali yenu. Bi Salma alijibu kwa sauti ya ukali akiwa anajikaza ili asiwaonee huruma wanawe. Huo ndio ulikuwa mkakati wake. Baada ya hapo kila mmoja alikuwa ama kweli leo mama wamo. Kila mtu alishika njia akaenda zake. Rahma aliingia jikoni kutazama huku na huko kama angeweza kujipatia chochote cha kutia tumboni, asikipate. Suleiman na Abduli hao wakatoka mpaka kwa rafiki yao Juma ambaye walikuwa majirani. Walipofika walimkuta Juma mkono sahanini. Ndio alikuwa anataka kuanza kula. Karibu ni kula, Juma aliwakaribisha. Suleiman na Abduli walitazamana tu. Mama yake Juma alikuwa karibu na aliwaona watoto hao walivyobabaika. Nendeni mkale na mwenzenu, msione haya. Chakula kingi hicho, na mimi sipendi kumwaga chakula. Kanaweni mikono mle watoto wazuri, alisema mamake Juma kwa upole. Hilo halikuwa jambo la kustaajabisha. Tulieni ambapo watu wake kwa dahari na dahari walisifika kwa wema na ukarimu. Hata mtu awe na kidogo vipi, basi bado ustaarabu wa kusaidiana ulikuwepo. Hapo tena mikono miwili ya Juma ikapata usaidizi, badala ya mikono miwili kuingiza tonge kinywani ikawa sita, na ikawa alhamdulillahi kwa Suleiman na Abduli. Japo hawakushiba vizuri, si haba, maana nyumbani jikoni bado alilala paka na hakukuwa na dalili yoyote kama moshi utafuka siku hiyo. Msikilizaji, usikose kufuatilia sehemu itakayofuata ya Posa za Maana. Ulikuwa nami msimulizi wako Fathia Abeid.